Ziara ya siku moja ya Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega katika Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro na Mvomero kwa lengo la kukagua shughuli mbalimbali zinazotekelezwa katika sekta ya mifugo. Akiwa Manispaa ya Morogoro, Naibu Waziri Ulega amekutana na wachuna ngozi wa manispaa hiyo waliopatiwa mafunzo ya namna bora ya kuchuna na kuhifadhi ngozi ili kulinda soko la bidhaa hiyo.
Ni matarajio ya serikali kwamba wale wote watakaokabidhiwa leseni hizi watatekeleza majukumu yao sasa kwa weledi mkubwa sana, ili kama nilivyosema, machinjio zetu zote zile ambazo hazitakuwa na ninyi wataalamu mnaotambuliwa kwa mujibu wa sheria tutaifungia.
Kwa upande wake, Kaimu Mkurugenzi wa Mazao ya Mifugo, Usalama wa Chakula na Lishe kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Gabriel Bura, akaelezea umuhimu wa leseni hizo, huku baadhi ya wachunaji wakieleza watakavyonufaika.
Kama yule mchunaji ametoboa, ametumia kisu kisichostahili, basi yote haya yanachangia katika kuharibu ngozi. Kwa asilimia 50 tunasema sisi kama wizara basi tuonyeshe njia, mfano kwa kuwafundisha, lakini baada ya kuwafundisha, Mheshimiwa Naibu Waziri, tuwatambue kwa kuwapa leseni.
Kwa hiyo ni vema semina hizi zikaendelea kutolewa na sehemu zingine ili ziweze kusaidia kupandisha ile value ya ngozi, kwa sababu ngozi inaonekana haina value kwa sababu imechunwa vibaya.
Katika hatua nyingine, Naibu Waziri Ulega ametembelea kiwanda cha ngozi cha Ase Leather Limited kilichopo Manispaa ya Morogoro na kuelezea kuridhishwa na ukarabati wa kiwanda hicho kitakachokuwa na uwezo wa kuajiri vijana zaidi ya 300 kitakapokamilika.
Kitakuwa kiwanda moja, kiwanda bora katika Afrika, Sub-Saharan countries, yani chini ya nchi za Sahara, kusini mwa jangwa la Sahara, kwamba kitakuwa kinaboresha ngozi, na nia yetu baadaye si kutoa ngozi, tunataka tutengeneze kiwanda cha bidhaa za ngozi hapa hapa Tanzania.
Serikali ya Dr. Magufuli ikisema inamaanisha. Ehe, Mheshimiwa Rais amekuwa kila mara anazungumzia juu ya ngozi kwamba nchi yetu ina ngozi, tuna ng'ombe, tuna mifugo mingi sana, na kila mara matamanio yake ni kuona kwamba Tanzania tusitumie tena gharama kununua bidhaa za ngozi kwa gharama kubwa sana kutoka mataifa mengine huko.
Naibu Waziri Ulega pia ametembelea kiwanda cha nyama cha Nguruhil kilichopo wilayani Mvomero ambapo kwa sasa bado kinaendelea na ujenzi wa maeneo mbalimbali ya kuhifadhia na kuchinjia mifugo. Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.